Tofauti. Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Habari za leo, kwa jina naitwa Patrick Mususa, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya TIOB au kwa kirefu chake Tanzania Institute of Bankers. Niko pamoja na mwenzangu kutoka TIOB anaitwa Bwana Damas Mugashe, akiwa ni meneja wa fedha wa taasisi hiyo. Mwaka huu tuna kongamano kuu la mwaka la East African Banking School likiwa ni kongamano la 19 linaloenda kufanyika mji wa Arusha kuanzia tarehe 12 mwezi Agosti mpaka tarehe 16. Vile vile kongamano hili litakuwa linajikita kwenye kichwa cha majadiliano, tunasema theme, ambayo itakuwa inazungumzia masuala ya maadili katika mifumo mipya ya kidijitali ya utoaji wa huduma za kifedha katika jamii. Kichwa hiki ambacho kitaongoza mijadala mbalimbali kitagusia maeneo mbalimbali katika utoaji huduma za kifedha na haswa maeneo mbalimbali yanayojikita katika masuala ya maadili, ikiwa ni pamoja na maadili yanavyojengwa na uhimili wake katika utawala na uendeshaji wa taasisi za kifedha. Lakini pia vile vile mafunzo yanayotokana na mikasa mbalimbali katika sekta za kifedha. Mikasa hii ikiwa inahusisha pia uhalifu, lakini pia vile vile utunzi wa sheria mpya za usimamizi na ufuatiliaji wa miamala katika sekta. Na pia vile vile maeneo mengine ni pamoja na nafasi na mamlaka na majukumu ya mamlaka za usimamizi za sekta za kifedha, ikiwa ni pamoja na mamlaka za masoko ya mitaji, mamlaka za kibenki, pamoja na mamlaka za bima, nafasi zake na majukumu yake katika kusimamia utunzi wa mifumo mbalimbali ya kidijitali ambapo inayoundwa kwa ajili ya kuja kurahisisha huduma au upatikanaji wa huduma za kifedha. Tunasema kwa maneno mengine development ya hizi system mbalimbali ambazo zinaletwa kwa ajili ya kurahisisha miamala aidha kwenye simu au kwenye mifumo ya kiteknohama ya aina nyingine. Kwa hiyo haya ni baadhi ya maeneo ambayo kichwa hiki cha kongamano ambacho kinagusia maadili katika uendeshaji wa mifumo mbalimbali ya kidijitali ya utoaji huduma litagusia. Kongamano hili pia litatoa mafunzo maalum kwa ajili ya upatikanaji na uhimili bora wa mikopo kwa ajili ya kuwezesha ukuaji wa uchumi haswa kwa upatikanaji wa mitaji kwa wafanyabiashara wadogo na pia kwa Watanzania ambao wanajaribu kuanzisha biashara zao na kujikwamua kiuchumi. Vile vile ni muhimu kugusia kwamba taasisi ya TIOB ni moja ya taasisi tatu ambazo zimekuwa zikiratibu na kuendesha kongamano hili kila mwaka kwa kipindi cha miaka 18 iliyopita. Taasisi hizi ni kama TIOB, ikiwa ni Tanzania Institute of Bankers, pamoja na taasisi dada za Kenya na Uganda ambazo ni taasisi ya Kenya Institute of Bankers na pia taasisi ya Uganda Institute of Banking and Financial Services. Pamoja hizi taasisi tatu zimekuwa zikiratibu kongamano hili kama ni kongamano la ushirikiano wa Afrika Mashariki. Na taasisi hizi tatu zimekuwa zikipokea wageni kutoka nchi zote sita za ushirika wa Afrika Mashariki, za ukanda wa Afrika Mashariki, zikiwa ni pamoja na South Sudan, pamoja na Rwanda na Burundi, ikiwa ni pamoja na wataalamu wengine wanaofanya kazi katika nchi za Kenya, Uganda na Tanzania. Kama taasisi TIOB imekuwa ikiendesha shughuli zake kwa muda wa miaka 26 tangu mwaka 93. Ni shirika ambalo linamilikiwa na wanachama. Wanachama hawa wakiwa ni pamoja na mabenki na pia wanachama binafsi, na ni kampuni au ni taasisi ambayo inashughulika na kuratibu mafunzo na pia mitihani ya wataalamu wa kibenki.
Labda nimkaribishe mwenzangu Bwana Damas aweze kugusia pia sababu zingine za kuandaa kongamano kama hili la kimataifa na pia kugusia pia maeneo mengine ambapo kongamano hili litagusa.
Asante sana Patrick. Kongamano hili lina wadau, pengine niongezee pale kwamba wadau wetu, mdau mkubwa ni Benki Kuu. Benki Kuu ndio mwanzilishi mkubwa wa taasisi hii na ni mdhamini mkubwa wa shughuli nyingi za taasisi, akisaidiwa na mabenki kama 50 hivi ambayo yote yanashirikiana kuwezesha taasisi hii kufanya shughuli zake za kutoa mafunzo ya kibenki na taasisi nyingine katika sekta ya fedha. Tuna thimu ndogo ndogo baada ya mkurugenzi mkuu kutaja thimu kubwa ya itakayokuwa inagusishwa, lakini kuna thimu ndogo ndogo ambazo zitafuata na watu ambao watakuwa wanatoa mada wako 12. Tutakuwa na watu 12 kutoka sehemu mbalimbali, na tumejikita pakubwa, asilimia kama 70 ni kuangalia mifumo ya kidijitali na athari zake na faida zake katika miamala ya fedha na uendeshaji wa shughuli za kibenki na taasisi zote husika. Na pia tunaangalia pia jinsi ya maeneo makubwa ambayo watakuwa wanaeleza wale watu wa mada ni namna gani ya kujenga timu nzuri ambayo inaweza ikaleta tija katika sehemu za fedha na taasisi zake. Pia tutakuwa pia tunaangalia jinsi ubunifu katika miamala ya fedha kwa kutumia robots kwa mfano ambazo tunaziita artificial intelligence, namna gani inaweza ikasaidia kuleta tija katika kufanya kazi katika mashirika ya kibenki na taasisi zake, na pia kuangalia kulinda usiri wa wateja na kuhakikisha kwamba wateja wanapata faida kwa kufanya kazi, kwa kuwekeza, kwa kuweka miamala yao katika mabenki. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia pia shughuli za taasisi nyingine za kifedha ambazo zinahusika. Kwa mfano taasisi kama za institutions ndogo ndogo za kifedha kama microfinance institutions, taasisi ambazo zinatoa zinaangalia mifumo mizima ya fedha, kwa mfano kama mashirika kama Social Security Regulatory Authority, mashirika ambayo yanafanya kazi sambamba na Benki Kuu kuangalia miamala ya kifedha na shughuli za kifedha zinavyofanya kazi. Kwa hiyo wadau wengi watatoka katika Afrika Mashariki katika nchi 6, lakini pia katika nchi nyingine za ukanda wa Afrika ambao watatoa uzoefu na namna gani shughuli hizi za kifedha katika taasisi tunazoziongelea zinafanya kazi, kuona namna gani na sisi kwa upande huu wa Afrika Mashariki tunaweza tukajifunza kutoka kwao. Kwa hiyo kongamano hili ni muhimu kwa wadau wote wa taasisi za kifedha na mabenki ili tuweze kujifunza yale changamoto zile ambazo zimeshajitokeza kwa wenzetu, lakini pili tuweze na sisi kutoa mazuri ambayo tulionayo ili wenzetu na wenyewe wajifunze, na kwa ujumla wake basi tuweze kuleta tija katika taasisi nzima ya kifedha na mashirika yake.
Nchi yetu inajivunia mabadiliko ya kasi katika miaka 10 hadi 20 iliyopita katika sekta ya kifedha. Tumekuja kupata ujio wa miamala ya kifedha kwa njia ya simu ambayo mfumo ambao umebadilisha huduma nyingi za kifedha kwa urefu na upana wake. Na hadi sasa tunapozungumzia mada ya mifumo ya kidijitali, tunaangalia mpaka msimamizi wa sekta ya fedha, msimamizi mkuu Benki Kuu, Ikiwa inaangalia miradi mbalimbali ya kuboresha usalama wa miamala na mbinu mbalimbali ya kuweza kuboresha usalama na kuwezesha ufikiwaji mkubwa zaidi wa wananchi katika mfumo rasmi wa kifedha. Katika juhudi hizi ni muhimu kugundua kwamba katika sera mbalimbali za msimamizi huyu Benki Kuu, maadili yamekuja kupewa kipaumbele kikubwa sana, kwani ndiyo yanayojikita katika usalama wa miamala. Kwani wanaosimamia hii miamala katika mabenki sio tu mifumo ya kiteknohama, lakini pia ni wataalamu wa kibenki ambao ni binadamu, ni wanadamu. Na wanapokosa maadili na kushawishika kuiba au kuharibu muamala kwa ajili ya manufaa yake binafsi au kwa ajili ya manufaa ya watu wengine ambao ni wahalifu, ndipo ambapo imani katika mfumo rasmi wa kifedha inapoathirika. Kwa hivyo, ili kulinda imani ya wateja katika mifumo rasmi ya kifedha na kuweza kutoa hizi amana ambazo zimehifadhiwa nyumbani na kuweza kuziingiza kwenye mifumo rasmi, ni muhimu tukaweza kuzungumzia hii mada ya maadili, kwa sababu sio tu kwa ajili ya kuifundisha darasani, lakini pia kuijadili, kusema kwamba swala la maadili linawiana vipi na mifumo ya kidijitali. Je, mifumo ya kidijitali imeundwa kwa maadili? Ina uwezo wa kusema hiki si sawa, hiki ni sawa? Je, inahitaji kuongozwa? Au je, ili swala la mifumo ambayo inajiendesha yenyewe au artificial intelligence inajiendesha yenyewe kwa kujifunza matendo ya mwanadamu na baadaye kuyafanya bila usimamizi wa mwanadamu. Hii mifumo inayotengenezwa kwa kipindi hiki cha sasa na kuendesha mifumo yetu ya miamala ya kibenki na kifedha, je, imeelimishwa jinsi ya kusimamia kwenye maadili na kuhakikisha kwamba misingi ya utoaji huduma inalindwa? Kwa hiyo hii ni moja ya mijadala ambayo itakuwa inaendeshwa wiki ya tarehe 12 hadi tarehe 16 Agosti. Kila mwaka tunakuwa tuna washiriki 100 na zaidi, na mwaka huu tumebahatika kuweza kupata washiriki 100 kutoka kwenye kampuni hizi mbalimbali ambao wataleta pia utaalamu wao, kwa sababu wanaoshiriki pia ni watu ambao wanafanya kazi zao za kila siku katika mifumo hii ambayo inaendesha miamala mbalimbali ya kifedha. Kwa hiyo tunategemea kwamba kutokana na kongamano hili tutaweza kupata mawazo chanya kwa ajili ya kuboresha huduma za kifedha hapa nchini na kuweza kuboresha ushirikiano katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Subscribe MCL Digital.